Ulipasua bahari ya Shamu, tunakuabudu. Wewe ni Mungu, tunakuabudu. Nani kama wewe? Tunakuabudu. Wewe ni mfalme, tunakuabudu. Ulimtoa Lazaro kaburini, tunakuabudu. Wewe ni Bwana, tunakuabudu. Oh, tunakuabudu, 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 tunakuabudu. Tunanyosha mikono yetu, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu, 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 tunakuabudu. Sema tunakuinua, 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 tunakuinua. Wewe Baba, wewe Baba yetu, tunakuinua mahali pa juu Bwana, tunakuinua, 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 tunakuinua. Mwadhimishe Bwana kwa maneno yako, mwambie tunakuinua asubuhi ya leo. Mwambie Bwana tunakubariki. Usiache kumwambia tunakushukuru kwa wema na fadhili zako asubuhi ya leo. Umetukubali, umeturidhia. Tusimame tena asubuhi ya leo kuliadhimisha jina lako katika madhabahu yako Bwana. Mioyo yetu imejawa na shukurani Yehova. Mioyo yetu imejawa na shukurani mbele ya uso wako Jehova. Hebu mwambie Bwana, ninakushukuru kwa matendo yako makuu ya ajabu asubuhi ya leo. Umetuahidi baraka, umetuahidi uzima, umetuahidi, na ndio maana tuko mbele zako asubuhi ya leo Bwana. Tumeinua mikono yetu ishara ya kusarenda mbele zako Bwana. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Tunakuabudu,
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 tunakuinua,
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 tunakuinua.
tunakuinua.
Hallelujah.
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 Tunaungana na maserafi na makerubi, wanakuabudu asubuhi na mchana na jioni, wanasema
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hebu inua sauti yako pamoja nasi asubuhi ya leo. Wewe uliyeko hapa unayetusikia kwa njia ya radio au kwa njia ya TV, TV online, TV Upendo, hebu inua tu sauti yako, omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, nafsi yangu inakuabudu na roho yangu inakuadhimisha. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo uliyoifanya. Mioyo yetu inakushangilia, inakuadhimisha. Asante kwa sababu ni wewe peke yako umetuamsha wenye nguvu na afya. Mungu usiyenyamaza, usiyetupungukia, usiyetuacha, unayeturehemu. Damu yako ya thamani katunenee mema kinyume cha mabaya yote. Baba, tunajiachilia katika mikono yako yenye neema, na asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Baba, asante kwa ajili ya zawadi ya uhai. Asante kwa jinsi ulivyotupigania, umeinyesha mvua ya baraka kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu unatupenda hata sasa. Asante kwa ajili ya zawadi ya uhai, umetuamsha wenye nguvu na afya. Hii ni neema ya ajabu kuwa kama tulivyo. Nasi tunaungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na jeshi la mbingu za mbingu, nasi tunakuabudu mfalme wa utukufu, tukisema mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Baba, ndipo tunapoanguka mbele za uso wako tukiomba rehema. Yamkini tumekutenda dhambi, utuhurumie kabisa, utuoshe, utakase kwa damu yako ya thamani, na ulitume neno lako katikati yetu asubuhi ya leo. Ponya magonjwa yote kila mahali ambako adui amepandikiza uovu na udhalimu katika maisha yetu. Tunajikunguta nafsi na miili na roho zetu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavunja vifungo, tunavunja nira, tunavunja laana, tunavunja maagano ya kipepo, hekima zote za kuzimu, kila aina ya maroho ya uharibifu, manguvu ya mapepo na mamlaka za giza. Tunang'oa mapando yote ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakemea magonjwa na maradhi ya kila namna, maroho ya mauti, tunavunja vifungo vya kila namna kwa jina la Yesu. Mungu wa majeshi, funika nyumba hii na utukufu wako na uweza wako. Sema na watoto wako wote dunia nzima, mahali ambako wanatusikia. E Bwana, ulitume neno lako lisikurudie bure, lakini ukapate kutimiza na makusudi yake. Na heshima na utukufu na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe peke yako, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Basi nendeni mkaketi, mna mashaka. Naomba tukae katika uwepo wa Mungu wetu na tuwapigie makofi sana ndugu zetu hawa praise team. Mmetuongoza vizuri, kazi yenu ni njema. Ninayo heshima kubwa na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya Morning Glory, ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Ninawakaribisha ninyi mlioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya TV online, kwa njia ya radio na kwa njia ya TV yetu ya Diocese, TV ya kanisa, television ya kanisa, television ya Upendo. Karibuni katika ibada hii ya kipekee sana asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii, na kabla sijaleta ujumbe wa neno la Mungu, naomba tukutangaza ya kwamba tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi yetu na maombi yenu. Kwa neema ya Mungu, ikimpendeza Bwana, Jumapili tutasafiri kwenda Israeli, tutakwenda Egypt, Misri, Jordan na Israeli kwa safari ya ibada ya maombi, na tutakuwa na kujifunza historia ya Biblia, lakini pia kupata nafasi ya maombi. Na katika tunamshukuru Mungu, watu wale ambao wanatusikia wa ibada za Morning Glory na Evening Glory, masifu ya asubuhi na masifu ya jioni, zaidi ya watu 50 wameweza kujiandikisha kusafiri na wamejiandaa kusafiri. Kwa tutakuwa na timu hiyo ya maombi, na maombi haya tutaongoza nikishirikiana pamoja na mchungaji Wilbrod Mastai, mchungaji kiongozi wa usharika wa Kimara. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kuwamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wale walioandaliwa, na ninajua kuna wachache wameweza kufika. Mchungaji, tunaomba maombi yetu, maombi yetu, na tunaendelea kuamini ya kwamba tutaendelea kuwaombea kwa kiwango kikubwa kwa neema ile ambayo Mungu atatujalia tunapokuwa katika hizo nchi tatu takatifu zenye historia ya kibiblia. Bwana asifiwe. Lakini pia ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo tena ambayo Mungu anatupa tunapoendelea kuwa live, na wiki hii mpaka kesho Ijumaa tutaendelea kuwa live kupitia televisheni yetu ya kanisa Upendo TV. Natumia fursa hii kuendelea kuwaomba kwanza kuijua televisheni yetu ya kanisa Upendo TV inayopatikana kwenye kingamuzi cha Star Times, lakini pia kupata nafasi ya kutangaza na kuwa mojawapo wa wafadhili na watu wanaoweza kusaidia kazi ya Injili. Tunapokea shuhuda kutoka mikoa na vijiji vya mbali huko Tanzania nzima, lakini ni kupitia kwenye televisheni yetu ya Diocese. Mungu atubariki sana, na ninawakaribisha kuendelea kuitizama, lakini kutangaza kupitia kwenye televisheni yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu mlango wa 13, taanza mstari wa 26 mpaka wa 33. Kitabu cha Hesabu mlango wa 13 mstari wa 26 mpaka wa 33. Kitabu cha Hesabu mlango wa 13 mstari wa 26 mpaka wa 33, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi. Naomba nianzie mstari wa 25. I'm sorry. Naomba nianzie mstari wa 25. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakamletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakisema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaoikaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Jordan. Caleb akawatuliza watu. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Twaweza kushinda bila shaka. Na tupande mara tukatamalaki. Naomba nirudie mstari wa 30. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukatamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya wa ile nchi walioipeleleza. Habari mbaya ya nchi, habari mbaya ya kitaifa, habari mbaya ya nchi walioipeleleza. My God. Wakasema, Ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake wetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano na kusanyiko la wana wa Israeli. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi. Wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ajabu. Nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ajabu. The statement of hope. Ni nchi njema mno ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula chetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, na Bwana yu pamoja nasi, msiogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Kanisa liseme amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu, uhimidiwe kwa sababu unatupenda upeo. Asante kwa sababu unapenda kusema na watoto wako waziwazi, na unapenda kusema na ulimwengu hivi leo. Na asante kwa sababu hutanyamaza, lakini utaendelea kunena katika maisha yetu kila siku itwapo leo. Tujalie na roho ya hekima na maarifa na ufahamu na neema, ili kwa pendo lako upende kusema na watoto wako wanaotusikia pote duniani, na utufariji kwa pendo lako la kimbingu, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Utukufu na heshima na enzi na nguvu zina wewe hata ukamilifu wa dahari. Amen. Mabibi na mabwana, asubuhi hii ya leo tunamshukuru Mungu tena, ni siku ya Alhamisi na tunaendelea na ujumbe wa neno la Bwana ambao Mungu ameuweka kwetu katika wiki hii juu ya taarifa ya pili. Na kichwa kinachotuongoza hapa katika neno hili na katika semina yetu, neno kuu ni katika kitabu cha Maombolezo ule mlango wa 3 mstari wa 31 mpaka wa 33. Biblia inasema hivi: kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Mabibi na mabwana, kichwa chetu cha asubuhi ya leo kinasema taarifa ya pili. Taarifa ya pili, the second report. Taarifa ya pili, the second report, taifa la Israeli na taarifa ya pili. Na pale tuna hoja ya kitheolojia, The statement of hope. The statement of hope. Taifa la Israeli na taarifa ya pili. Na taifa la Israeli limejengwa katika maneno ya matumaini au hoja za matumaini. The statement of hope. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hata kama Kiingereza kinaingia kwa shida, nisaidie tu kumwambia jirani yako, the statement of hope. The statement of hope. Mabibi na mabwana, ninazungumza juu ya taifa la Israeli na taarifa ya pili. Taifa la Israeli limetengenezwa kutokana na Ibrahim. Mungu alizungumza na Ibrahim na kumtoa katika nyumba ya Tera na akaweka agano la kipekee la kutengeneza taifa ndani yake. Na Ibrahimu akatoa sadaka, akajenga madhabahu, na mara ya mwisho alitoa sadaka ya mtoto wake Isaka. Wakati anachukua kisu kumchinja, Mungu akamwonyesha mwanakondoo, akajenga madhabahu, akaita Yehova Yire. Akaja Isaka nyuma yake, akajenga madhabahu na kutoa sadaka. Akaja Yakobo nyuma yake, Israeli, akatoa sadaka na kujenga madhabahu. Akaja Yusufu nyuma yake, akatoa sadaka na kujenga madhabahu. Njaa ikatokea, wana wa Israeli wakaenda Misri, huko walikokaa miaka 450. Baada ya hapo, Biblia inasema walitoka kutoka Misri, na Mungu alimwapia Ibrahim siku zile ambazo aliposimama akamtoa Isaka sadaka. Biblia inasema Mungu alimwambia Ibrahim, kwa kuwa hukunizulia mwanao, naam mwana wa pekee, na ukakubali kumtoa, nimeapa kwa nafsi yangu kukubariki, nitakubariki na nitakupa nchi hii. Ondoka ukatembee mapana yake na marefu yake, ujionee nchi hii, maana nitakupa kwa hakika. Na baada ya uzao huu watu hawa wataenda utumwani miaka 400 na miaka 400, na hao watatumika katika utumwa mgumu, lakini nitawatoa na mkono ulio hodari, na nitawarudisha kwenye nchi hii, na nitawapa nchi hii iwe urithi wao. Biblia inasema wana wa Israeli utumwa wa miaka 400 uliwapata. Twende taratibu. Utumwa wa miaka 400 uliwapata. Walipiga matofali katika nchi ya Egypt, na ndiko tunakokwenda kesho, kesho kutwa, wale ambao wanapata nafasi ya kwenda. Lakini nimeenda na kuona. Lakini walipokuwepo katika kutimiza yale ambayo Mungu alitabiri, na siku ya kutoka walitoka. Kama ambavyo Mungu alisema baada ya miaka hiyo nitawatoa kwa mkono ulio hodari. Waliambiwa watakaa miaka 400, lakini walikaa miaka 450 kwa sababu alikosekana muombaji ambaye angesimama kwa zamu katika kukumbusha juu ya muda ambao walipaswa kukaa katika nchi ya utumwa. Ukumbuke ya kwamba wana wa Israeli walipoenda wakati mwingine utumwani Babiloni, ndipo Danieli alipovisoma vitabu akajua kwa habari ya miaka ambayo ilikuwa imekusudiwa wao kukaa katika nchi ya utumwa. Alipomkumbusha Mungu, ndipo milango ilipofunguliwa na wana wa Israeli wakatoka. Ni lazima katika nchi, kwa mambo ya kinchi, kuwepo na waombaji wanaoweza kusimama katika nchi kunena habari za nchi. My God, my Lord, sijui kama waombaji wa ibada ya asubuhi wanaipenda nchi yao, wangepiga makofi ya shangwe. Hallelujah. Biblia ninayosoma inaniambia wana wa Israeli walipotoka, Musa akawatuma watu 12. Miongoni mwao alikuwepo Kalebu pamoja na Yoshua, waende wakaipeleleze nchi. Bahari imeshagawanyika, mambo makubwa yameshafanyika, na wamefika ili kuipeleleza nchi ya Kanaani. Na akawatuma wapelelezi 12 sawasawa na makabila 12 ya wana wa Israeli. Waliporudi watu 10 wakaleta a very bad report. The first statement, the first report, wakamwambia Musa, ni kweli tumeenda, tumeiona nchi ni nzuri, tumeona na matunda yake, lakini najua Ukishasikia mtu anazungumza alafu anasema umependeza lakini, ujue amefuta kila kitu. Yaani ukishasikia mtu anazungumza alafu anasema lakini, kila kitu kimefutwa. Akamwambia matunda yake tumeyaona, nchi tumefika tumeiona kwa macho, lakini tumeona huko Wanegebu wanakaa huko, Wahiti wanakaa huko, Waamori wanakaa huko, majitu yanakaa huko, wapiganaji wakubwa, watu wenye sifa za kijeshi wanakaa huko, na sisi tumejiona kama mapanzi, hatuwezi kuwapandia hawa watu wala kuwasogelea. Lakini Joshua pamoja na Caleb katika watu 12, 10 wamesema hatuwezi kuingia katika nchi hiyo. The first report. Nazungumza juu ya taifa la Israeli na taarifa ya pili. Biblia inasema hivi, huyo Joshua na Caleb wakaambia mkutano, kwa hakika tunaweza kuwapandia na kuwapiga. Hiyo nchi ni nchi ambayo Mungu ametupa, na ikiwa amependeza kutupa nchi hiyo, hakuna mtu anayeweza kutuzuia kupanda, na tuende tukaipandie hiyo nchi, hatutabaki kama tulivyo. Na watu waliposikia yale maneno ya watu 10, wakaamini maneno ya watu 10 na wakadharau maneno ya watu wawili. Hata kabla sijahubiri, maneno ya watu 10 yaliwasababisha watu wakalia machozi, wakataabika, kwa sababu walikosa the statement of hope. Then mioyo ya wale watu wote, mkutano mzima, wakavunjika moyo, wakasema Musa na Haruni pamoja na wengine wote na Caleb pamoja na Yoshua wapigwe mawe wafe, hakuna sababu ya wao kubaki, mpaka utukufu wa Mungu ukaingilia kati. Mkutano mzima ulisimama kinyume, watu wachache walikubaliana na taarifa ya pili. Sasa nataka kuzungumza na wewe asubuhi ya leo. Ni lazima ukubali taarifa ya pili. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu hapa ya kwamba ni lazima uikubali taarifa ya pili. Haijalishi ni mambo gani ambayo unayo, kwa sababu hata napohubiri hapa unaweza ukawa na resistance iko kwenye moyo wako, unajaribu kusema haitawezekana, pengine sio mimi, pengine neno hili ni la kwako na wewe ni lazima ubadilike kwa jina la Yesu Kristo. Makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Biblia inasema hawa watu watatu, wawili miongoni mwa watu 10 ndio walikuwa na positive thinking. Majority walikuwa hawana hiyo positive thinking, walikuwa hawakubaliani ya kwamba Mungu atawapa nchi. Nilianza kueleza historia ya kwamba nchi ilishanunuliwa kwa sadaka, nchi ilishajengewa madhabahu, nchi ilishakombolewa kwa maombi. Ibrahimu alishatembea kwa miguu, na Biblia inasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Ibrahimu alishafanya maombi ya kukanyaga nchi. Wanakuja watu walioshiba maharage, wanasema haiwezekani, hatuwezi kupandia nchi, watu wa ovyo. Nataka nikuambie hivi leo, we have the second report in the name of Jesus. Kama kuna washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie the second report, waambie tena the second report, waambie tena the second report. Mabibi na mabwana, the statement of hope, hoja ya matumaini ndio msingi wa taifa la Israeli. Hawa wangeondoka kurudi Misri, kusingekuwa na taifa la Israeli. Na mimi Jumapili na Mastai hatuna mahali pa kwenda, tusingeenda popote. The blessed nation, taifa la Israeli ambalo leo dunia nzima wanabarikiwa kutoka Israeli, lisingekuwepo kama sio neno la matumaini, the statement of hope. Na tunapozungumza hapa juu ya the second report, it is the statement of hope in your life. My God, my Lord. Yani mlivyopinda mnaitika kwa shida. Hebu Hebu punga mkono wako pamoja nami hapa. Nataka niwaambie hivi, neno la matumaini tunalolihubiri hivi leo la taarifa ya pili, kwa hakika limebeba taarifa ya pili katika maisha yako, na hautabakia kama ulivyo. Washindi wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami namna hii, alafu mpigie Bwana makofi mengi tena. Only we need, kile ambacho tunakihitaji ili kujenga tumaini kwenye maisha yetu ni neno la matumaini. Mwambie jirani yako, neno la matumaini. Taifa la Israeli limejengwa kwenye neno la matumaini, the statement of hope. Wale 10 walileta mashaka, wawili wakasema no, nchi hii tumepewa, Mungu ametupa kumiliki, tuipandie bila shaka. Mungu atatufurahia sisi, atatupa nchi hii. Yale yaliyokuwa juu yao yameondolewa, yale ambayo yalikuwa yanawalinda hawa Waamori yameondolewa, sawa sawa na neno la unabii ya kwamba hata kikombe cha Waamori kilipojaa, Bwana aliwaondoa juu ya nchi. Tena akasema isitoshe nchi ile inawatapika wenyeji wake. Akasema kama wenyeji wanatapikwa na nchi hiyo, ni ili sisi tupate kukaa. Haleluya. Lakini the first report iliyokuwa imeingia kwenye mindset za watu, fanya kazi yoyote hapa duniani, lakini hakuna kitu kigumu kama kubadilisha mindset ya mtu kulingana na kile alichowahi kusikia tangu anazaliwa. Nguvu ya ukiri, nguvu ya ukiri. Na leo tutaomba kwa ajili ya ukiri, si wa taifa, ule wa kwako binafsi. Maanake nikikupa wa taifa na kupeleka mbali mno, ule wa kwenu, ambao kuna vitu ambavyo watu wanakiri na watu wanasema hatutaweza huku kwetu, hakupo huku, haipo hivi, hatuwezi kujenga, hatuwezi kuolewa, huku kwetu kuna ugonjwa wa kisukari, huku kuna ugonjwa wa presha, huku sijui watu wa huku kwetu. Hata ukikutana na mjomba wako anakuambia, shangazi yako anakuambia, bibi yako anakuambia, huku kwetu. Ukiri ambao unanyong'onyesha, ukiri unaofisha, ukiri unaoua. Lakini asubuhi ya leo tunatamani tupate ndani ya maisha yako utangaze, uwe Kalebu wa leo na Yoshua wa leo. Wako wapi watu wanaoelewa hapa, ambao utasimama kutoa unabii kwa maisha yako, kusema no, Mungu akiwa pamoja nasi, haya ya huku kwenye nyumba hii na kwenye ukoo huu na kwenye familia hii haitawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God, my Lord, hayatakudhuru wewe. Na mimi ninasimama hapa kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ninakutangazia waziwazi wazi wazi, this is the second report in the name of Jesus. Hii ni second report. Kama uliambiwa huko kwako hakuna watu wanasoma, wewe utapata madigrii ya kueleweka kwa jina la Yesu. Kama wengine walisema hawatajenga, wewe utajenga mpaka na apartment kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna washindi wangepiga makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie the statement of hope, the statement of hope. Kuna vitu ambavyo ni misingi duniani. Msingi wa taifa la Israeli haupo, ramani na nchi ya Israeli isingekuwepo isipokuwa kwa sababu ya statement of hope ndani ya mtu mmoja, wawili, Joshua pamoja na Caleb. Na Mungu akashuka kutoka mbinguni kukubaliana na kuappreciate kile ambacho Joshua na Caleb anasema. Nitasema mambo machache hapa kabla sijahubiri kwa dakika chache. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Nimekuwa muombaji wa maombi, ni mchungaji muombaji, na hata kabla sijawa mchungaji ni muombaji. Lakini kuongoza dunia asubuhi, masifu ya asubuhi, ni zaidi ya miaka 10 iliyopita. Nikiwa mchungaji wa Kariakoo, tukaandaa maombi ya siku 70 ya kufunga miaka 7 iliyopita, na watu wa ibada ya Morning Glory. Morning Glory ya Kariokoo ilikuwa ni zaidi ya watu 3,000. Sio ninyi hapa mnahesabika. Na walikuwa wananiamsha. Yaani nilikuwa unapata upako wa kwenda kanisani zaidi ya watu 3,000 every morning. Na waombea muongezeke. Lakini tulikuwa tunarusha ibada yetu dunia nzima kwa TV online. Na tukaandalia maombi ya siku 70 ya maombi mazito. Tulikuwa tunaombea jambo moja, ukiri wa kitaifa, ukiri wa nchi ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mdomo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mdomo wa serikali ni president wa nchi, ni rais wa nchi, ndio mwenye dhamana ya kusema. Na akisema haambiwi rais amesema, serikali imesema. Tunataka tuelewane sawa sawa hapo. Lakini serikali yote kila mara tunasikia statement ya kuvunja moyo, nchi hii ni maskini, nchi hii ni maskini, nchi hii ni kila hotuba bungeni, nchi hii ni maskini. Mabalozi nchi za nje, nchi hii ni maskini. Wakuu wa wilaya, nchi hii ni maskini. President, nchi hii ni maskini. Alafu mimi ni mwalimu wa religious economy, naombea watu, nafundisha watu wakombolewe. Wakati ukiri, there is no the statement of hope, hakuna neno la matumaini. Na foundation ya nchi, unisikilize sawa sawa, inajengwa kwa neno la matumaini. Kama hakuna neno la matumaini, Israeli na sadaka zake zote na Ibrahimu, kama sio neno la matumaini, the statement of hope, hakuna Israeli leo. Kwa hiyo tukaomba miaka 7 iliyopita. Sasa tukahitimisha, tukaomba, tukahitimisha maombi yetu. Ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu leo. Library. Yaani niliamka usiku kwenda kupekua kwenye library yangu. Tulikuwa tunaongozwa na neno lilokuwa linatoka kitabu cha Jeremia. Jeremia mlango wa 22 mstari wa 29. Nasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Jeremia 22 mstari wa 29. E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Hii t-shirt ni ya miaka 7 iliyopita Kariokoo. Na naona wengine hapa mna t-shirt zenu za self discipline. Tunapohubiri na kutengeneza t-shirt, we are very serious. Wako wapi watu waliokuwepo siku ile hapa? Wachache. Kuna mmoja yuko pale. Kuna, hebu simameni mliokuwepo kwenye hii t-shirt siku ile tukiomba. Unaona? Yes, wako watu hapa. Simameni tu alafu punga mkono wako. Yuko pale na Daktari Mwamkoa. Mungu akubariki sana daktari. Nataka niseme tulikuwepo. Kwa hiyo nazungumza hapa na wasimamisha hawa kama mashahidi. Alafu piga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo tukatengeneza hizi t-shirt, tukaomba, tukazivaa, sio nchi nzima, dunia nzima, kwa wale wanaotupenda. Tukasema sisi tumesimamia neno la Mungu, nchi isikie neno la Bwana. Unajua nyuma ilikuwa imeandikwaje? Nakiri, Nakiri Tanzania sio nchi masikini. Nakiri Tanzania sio nchi masikini. Tukaona hakuna namna, tumeomba, lakini lazima tuvalie t-shirt, tuiambie nchi. Na ukiwavalisha watu nguo wanazunguka dunia nzima na hiyo nguo, na kila mahali wanapopenda tunakiri. Manzese tunakiri Tanzania sio nchi masikini. Kimara tunakiri, Kilimanjaro, Mbeya, sijui wapi. Watu wakazunguka nchi nzima. Tunasimama kinyume cha maneno yaliyotamkwa tangu nchi imepata uhuru. Wako wapi washindi hapa ambao wangenielewa, wangepiga makofi yanayoeleweka ya shangwe? Kwa hiyo tukaandika, tuliandika kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Kiingereza chake hiki hapa sasa. Hii ni ya wale wenzetu wanaokaa Marekani, sijui wanaokaa wapi, wote Wanajidai hawajui Kiswahili, wataisoma namba hata kama wanajua Kiswahili au hawajui Kiswahili. I declare and I decree Tanzania is not poor. Hayo makofi hayatoshi kwa wazalendo. Yaani t-shirt hizi zikavaliwa na nikaziweka library miaka 7 iliyopita, na waliovaa ni hawa mliowaona hapa wachache. Lakini nataka nikuambie marais wote watano wanne waliopita wote walikuwa wanasema Tanzania ni nchi maskini. Ahimidiwe Mungu. Tuliomba na tukamwambia Mungu tutafutie mtu atakayefuta na atakayeleta the statement of hope. My God, my Lord. Hayo makofi hayatoshi. Kama kuna Watanzania hapa wangesimama na kupiga makofi. Kama kuna watu wanaoipenda nchi hii, watu wanaosema, walio na roho nyingine, walio na roho ya Kalebu na Joshua, piga makofi Yesu. Piga Yesu asikie. Hallelujah. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie the statement of hope, the statement of hope, the statement of hope. Ngoja nikwambie wapendwa, ninataka niseme hivi na unisikie sawa sawa. Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5, ndiye rais wa kwanza Tanzania kutangaza waziwazi nchi hii sio masikini. Kama kuna Watanzania hapa wangepiga makofi ya shangwe. The statement of hope, the statement of hope, the statement of. Ngoja nikwambie, katika ulimwengu wa roho tulitafuta mtu aliye mdomo wa serikali atakayesema. Rais wa kwanza hakuweza, wala wa pili hakuweza, wala wa tatu hakuweza, wala wa nne hakuweza. Huyu akasema, na kila statement yake, kila kwenye hotuba lazima unasikia anasema, ndugu zangu wa Tanzania, nchi hii sio masikini, nchi hii ni tajiri, nchi hii ni... Sasa kama wewe una matatizo yako ya kiitikadi, wenzako tumeomba na tumejibiwa majibu ya maombi yetu. Kama kuna washindi hapa wangepiga vigelegele. Haya ya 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 ya. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie the statement of hope, the second report. Mabibi na mabwana, ninataka kuhubiri kwa dakika chache asubuhi ya leo. Acha nikuambie hivi leo, wewe unaweza ukawa na matakwa yako, lakini kwa sababu ya statement ya Mheshimiwa Rais Magufuli, nataka nitangaze this is the second report of Tanzania. Hallelujah! Wako wapi watu wa second report? Ngoja nikuambie hivi leo ya kwamba kama nchi ina mwendo wa second report, kama unabaki na umaskini wako kivyako vyako, lakini wenzako tunatoka kwa imani kwa jina la Yesu. Piga makofi Yesu asikie. Hallelujah. Haijalishi, never mind. Yani haijalishi the little statement, haijalishi udogo wa statement, kama tu taifa la Israeli lipo leo kwa sababu ya statement of hope, limekuwa a very blessed nation all over the world. Africa, Tanzania will be, my God, my God, my God, my God. Nasimama hapa natangaza wasiwasi, Africa, Tanzania itakuwa a very blessed nation. Kama kuna Watanzania hapa wangepiga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hoja ya kimsingi, hoja ya kimsingi ya kitheolojia, hoja ya kimsingi ya kitheolojia, lile jambo lililotengeneza taifa la Israeli ndio jambo lililoko Tanzania leo litakalotengeneza taifa la Tanzania. Tulikaririshwa asubuhi tu masikini, tulikaririshwa shule ya msingi masikini, tulikaririshwa shule ya sekondari masikini. Hajatokea Mtanzania akasimama waziwazi, huyu tuliye naye Jehova amemtuma kwa wakati huu, potelea mbali. Acha niseme hapa ya kwamba ni kwa wakati huu, hayo makofi hayatoshi.
Ungempigia Jehova. Nisaidie kuwapiga high five watu wawili watatu, waambie huu ni wakati wangu, waambie tena huu ni wakati wangu. Mabibi na mabwana, huu ni wakati wa Bwana, huu ni wakati wa mabadiliko. Natangaza divine changes za kitaifa. Wako wapi watu wanaobadilika pamoja nasi asubuhi ya leo, wanaosema hatutabaki kama tulivyo? We have the second. Hayo makofi hayatoshi, piga tena Yesu asikie. The second, the second, the first report ilikuwa tu masikini. Taarifa ya kwanza, hata mtu anaya mimi masikini, wakienda unapanda ndege unaenda bado mimi masikini, ukiamka mimi masikini, rais wako anakiri wewe masikini, mbunge wako anasema wewe masikini, waziri wako anasema wewe masikini, mjumbe wa nyumba kumi anasema wewe masikini. Ametokea mwanaume wa Kisukuma, amebadilisha mazingira yote kabisa. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Ungeinua mkono wako kupiga makofi yanayoeleweka hapa. Bwana amemuinua kwa wakati huu, anasema nchi hii sio masikini. Haleluya, sio masikini. Ngoja nikwambie, kiongozi mmoja, mwanafilosofia mmoja nafikiri wa India, alisema hivi: ni rahisi sana kuwadanganya watu, lakini ni vigumu sana kuwaambia watu mmedanganywa. Kwa herini. Ni rahisi sana kuwadanganya watu. It is very simple kudanganya watu, lakini kuwaambia watu kwamba mmedanganywa ni gharama kubwa na ni kazi ngumu. Na mimi nataka nikuambie kwa statement hii ya kwamba Tanzania sio nchi maskini, lazima tujitenge na uongo wa kila namna kwa jina la Yesu Kristo, na lazima kwenye akili yako jambo jipya lijengeke. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Sasa mimi nisemeje? Kama niliomba, nimeongoza maombi ya mfungo wa siku 70, nimeomba na dunia, sio maombi ya fellowship, maombi ya dunia nzima. Watu 3,000 kila siku asubuhi tunakutana pamoja na dunia nzima, mamilioni ya watu. Tunaomba kuomba Mungu utuletee mtu aliye mdomo wa serikali atakayesema nchi hii si masikini. Na kama ametokea, wewe unaniambia sijajibiwa maombi, ushindwe, una mapepo. Ushindwe. Nataka kuomba kwa ajili yako. Nataka kuomba na watu wachache asubuhi ya leo ambao huko nyumbani kwenu kuna viji statement, kuna viji maneno. Unajua tu kwamba kuna viji statement. Come here please, come forward. Kuna viji maneno, yani unaambiwa huku hatufanyi hiki, huku hatufanyi hiki, huku hatufanyi hiki. Ya nchi ya Tanzania tulishamaliza habari yake. Tulishavaa na t-shirt wengine. Tulishamaliza ukombozi wa nchi hii na haturudi nyuma, tunasonga mbele kwa mbele. Lakini kuna viji statement, tunakufa na kisukari, tunakufa na pressure, tunakufaga na magonjwa ya kichaa, tunakufaga na ajali, hatuolewi, hatujengi nyumba. Kuna vi statement ambavyo sio statement of hope. You have a first report in your family. Natangaza the second report, taarifa ya pili kwenye familia yako, na ni lazima ipenye kwenye mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mkono wako, funga macho yako pamoja nasi. Inua mkono wako juu, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa: Bwana Yesu, asante kwa sababu ya pendo lako. Wewe ni Mungu unayetupenda upeo. Ninaanguka mbele za uso wako, ninaomba rehema, e Bwana. Yamkini nimekutenda dhambi, nimesikia maneno ya kukatisha tamaa, nikaachana na baraka zangu, lakini leo ninakuja mbele za uso wako, ninakiri waziwazi ya kwamba wewe ni Mungu kwenye maisha yangu. Kila kitu kinachosemwa ambacho nimewahi kusikia cha uharibifu, maneno ya kukatisha tamaa, maneno ya kufisha, maneno ya kufisha yaliyofisha maisha yangu, yaliyofisha ufahamu wangu, yaliyofisha njia zangu, leo ninasimama sawa sawa na neno la Bwana, ninavunja na kufuta yale maneno mabaya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, kwenye maisha yangu, magonjwa ya ukoo, magonjwa ya familia, kila kitu cha mateso kinachopitia damu na mifupa yangu, ninakata mawasiliano leo kwa damu ya Yesu. Ninakiri wasiwasi, ninayaweza mambo yote, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, kwa damu ya Yesu. Laana zote, matamko yote tunayafuta hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, omba kwa dakika hizi chache. Hebu mwambie Bwana Yesu neno asubuhi ya leo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Baba, ndipo tunapoombea watoto wako hawa, kila mtu kwa jina lake, mahali ambapo umewatuma e Bwana, ninawafunika na damu ya Yesu. Mambo ambayo yalitamkwa kwenye familia, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya figo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kifua, magonjwa ya moyo, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya kuparalaizi, kila aina ya ajali, laana, umasikini, ufukara, utasa, jangwa, kutokuoa na kuolewa, kila kitu ambacho kimenenwa kwenye hiyo familia, Baba, ninavunja roho la ukahaba na ulevi, navunja kwa damu ya Yesu matamko yaliyotamkwa, chochote ambacho kimenenewa, Baba, ninatangaza waziwazi, ninafuta hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawafunika watoto wako hawa na damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Uonekane katika maisha ya watoto wako, uwafunike e Bwana kwa damu yako ya thamani, uonekane juu ya maisha yao. Naombea mipango yao ya muda mfupi na ya muda mrefu, nasiombea na familia zao zote. Naombea maisha ya watoto wako na ofisi zao na kazi zao. Damu yako ya thamani kanene mema. Wabariki wanapoondoka hapa kwenda makazini. Ibariki siku hii ya leo. Funike kila mmoja na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Wewe ni Mungu okoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako e Bwana. Baba, wafunike watoto wako na damu yako ya thamani. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Mungu wa majeshi, wabariki watoto wako na uso wako uende pamoja nao, uwashike na mkono wako ulio hodari. Ubariki njia zote na mapito yao. Siku hii ya leo ikawe baraka na neema katika nyumba na familia zao. Magonjwa yote na yale yote yanayosema mabaya tunayanyamazisha kwa damu ya Yesu inayosema mema. Damu ikawanenee mema kwa damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe. Wabariki sasa na daima, e Bwana, kwa jina la Yesu. Bariki nchi yetu, bariki maisha yetu, funika njia zetu na mapito yetu. Baba, asante kwa ajili ya amani na baraka katika nchi yetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka zetu, hivyo uzipokee, uzibariki, uzitume zikaifanye kazi yako. Utubariki Mungu Mwenyezi, sisi na sadaka yetu sasa na hata milele. Amen. Inamisha kichwa chako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Iwepo taarifa ya pili kwenye familia yako. Iwepo taarifa ya pili kwenye nyama na mifupa na mishipa wa mwili wako. Iwepo taarifa ya pili kwenye maisha yako. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote wa amen, kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na naomba ukae uchukue sadaka na dhabihu yako nzuri. Unapokimbilia kazini, toa sadaka yako ungali ukinena. Acha Mungu akakusemee na Mungu akakubariki kwenye maisha yako yote. Toa sadaka ungali ukinena. Wale wanaotusikia kwa njia ya TV online, kwa njia ya Upendo TV na kwa njia ya radio, ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Nimenyeshiwa na mvua ya baraka.
Nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemuona Bwana, nimemwona Bwana, nimemuona Mfalme,
Nimemwona Mfalme,
nimenyeshewa,
nimenyeshewa na mvua ya baraka.
nimemuona Bwana,
Nimemwona Bwana,
nimemuona Mfalme,
nimemwona Mfalme,
oh, nimenyeshewa
nimenyeshewa
na mvua ya baraka.
na mvua ya baraka.
Oh, ameniambia,
Ameniambia mambo ya maisha yangu,
ameniambia
ameniambia
mambo ya maisha,
mambo ya maisha yangu,
nimenyeshewa.
nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Nimemuona Bwana, nimemwona Bwana, nimemuona Mfalme.
Nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Ameniambia mambo ya maisha yangu, ameniambia mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia Bwana
Ameniambia
mambo ya maisha,
mambo ya maisha yangu,
ameniambia